Kuhusu maghani katika fasihi simulizi. Maghani ni utungo wa kishairi ambao unatolewa kwa kughanwa na unaweza kuambatanishwa na ala za muziki au kughanwa kwa mdomo. Kumbuka ni katika ushairi simulizi, yaani ushairi unaotolewa kwa mdomo. Ukisema kughanwa ni nusu unaimbwa na nusu unakaririwa. Kuna aina tano za maghani: tendi, rara, majigambo au vivugo, tondozi na pembezi. Kila mojawapo ya aina hizi nimeizungumzia kwa pekee. Ni tendi pia huitwa tenzi, ukitaka uite utenzi. Ni ushairi mrefu unaosimulia matukio ya kishujaa na huandamana na ala za muziki. Ukitaka kuelezea katika hali ambayo ni rahisi, sema tu ni ushairi mrefu unaoelezea maisha ya mashujaa tangu kuzaliwa hadi kufa kwao. Hapa nitakupa mifano miwili ya tenzi. Kuna utenzi wa Fumo Liyongo na utenzi wa Shaka Zulu. Tuingie moja kwa moja kwa sifa za tendi. Kwanza, ushairi mrefu, yaani ni masimulizi yanayotolewa kishairi, kutoa wasifu wa mashujaa, kwa maana simulia matendo ya kishujaa kwa njia ya kishairi. Tatu, kusimuliwa badala ya kuimbwa. Na kama tulivyosema wakati tulikuwa tunaelezea maana ya tendi, huandamana na ala za muziki, yaani huimbwa pamoja na ala ya muziki. Tano, kusimulia visa vya kihistoria. Hapa ni matukio ambayo yamewahi kutokea katika historia ya jamii fulani na hutungwa hapo hapo, yaani na ikitungwa hapo kwa hapo inahifadhiwa katika ubogo. Huwa na matumizi ya chuku. Kumbuka nilikuelezea awali maana ya chuku ni kule kutia chumvi, na maelezo zaidi unaweza kupata ukiangalia video kuhusu rara, link iko pale chini. Ya nane ya tendi ni wahusika hupewa sifa zisizo za kawaida, mfano kuwaua watu wakubwa kupindukia, na vilevile kupigana na watu wengi na kuwaua wote. Vilevile kuna matumizi ya sitiari. Hapa sitiari inatumiwa kulinganisha mashujaa hawa wanaosifiwa na wanyama wakali, kwa mfano simba. Mwisho hujumuisha mbolezi zinazoonyesha anguko la shujaa, yaani inaonyesha mauti pale mwisho wake wa shujaa. Lengo au umuhimu wa tenzi, kwanza ni kukuza uzalendo. Unakuza uzalendo kwa kuhimiza wengine kuwaiga mashujaa, yaani kutenda kama mashujaa. Pili, kukuza ubunifu, yaani unaweza kuwa wewe ni mbunifu, unaweza kutunga mambo pale pale, kwa sababu tumesema kutungwa hapo hapo. Tatu ni kusifu mashujaa wa jamii. Kwa hivyo faida moja ni kwa sababu unaweza kusifu wale ambao wamefanya yale matendo katika jamii, matendo ambayo ni ya kusifiwa, ambayo yanaleta faida katika jamii. Na mwisho ni kutambulisha jamii mahususi.
Tendi ni tungo ndefu za kishairi zinazosimulia matukio muhimu ya kihistoria. Tendi pia huitwa ushairi wa ushujaa. Kwa hivyo huonyesha mafanikio ya mashujaa na wakati mwingine hata anguko la shujaa hata tawala fulani. Tuingie moja kwa moja katika sifa za tendi. Kwanza, tendi husimulia maisha ya mashujaa kama vile waanzilishi wa madhehebu. Pili, tendi nyingi huchanganya historia na visasili, ijapokuwa tendi huhusu matukio ya kweli. Kwa hivyo tunasema kuwa huchanganya historia na visasili hasa kuhusu imani za kidini za jamii, kuhusu asili ya matukio ya kijamii. Kwa hivyo utaona kuwa sifa za wahusika ambao wanasimuliwa katika tendi hupigwa chuku kiasi kwamba wanaonekana kutokuwa watu wa kawaida. Tatu, baadhi ya tendi hulenga kuadilisha. Tendi huhusishwa na muktadha fulani wa kijamii Kama vile ufalme au vita. Tendi kwa kawaida hutolewa katika miktadha rasmi au inayohusiana na viviga kama vile harusi na matambiko. Tendi kama ushairi mwingine hutumia lugha ya kiwango cha juu cha usanii. Hii ni kwa sababu tendi hutungwa papo hapo, hivyo huathiriwa na muktadha wa utungaji. Mambo yanayosimuliwa katika tendi hupigwa chuku. Hii ni kwa sababu niliyokupa hapo awali, ni kwa sababu sifa za wahusika husimuliwa kwa kupigwa chuku kiasi kwamba wanaonekana kutokuwa watu wa kawaida. Tendi hupokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Ni hadithi fupi za kishairi zenye visa vya kusisimua zinazosimuliwa zikiambatanishwa na ala za muziki, huganwa na watoto na kutumika kama michezo ya watoto. Sifa za rara ni hadithi fupi za kishairi ili simulia visa ya kusisimua. Vilevile zinaweza kuimbwa au kusimuliwa. Kama tulivyosema awali, huambatana na ala za muziki. Mfano, kuhusu mambo ya kubuni au kweli, yaani mambo yake yanaweza kuwa ni mambo ambayo yamebuniwa tu msanii, au yakawa ni mambo ambayo yameshawahi kutendeka, kwa hivyo yanakuwa ni kweli, kama vile sherehe ya uhuru na kesi ya mauaji. Kuhusu masuala ibuka na yale ya kawaida. Masuala ibuka ni yale mambo ambayo yamechipuka, ambayo yamekithiri sana katika jamii. Tuseme masuala kama ya wizi au ufisadi. Tolewa kwa toni za kitanzia ni mambo kuhusu mauti. Huwa na ucheshi wenye kinaya, yaani ucheshi huu wa kinaya ni ule ucheshi ambao unahudhu, lakini kumbuka ndani yake kuna funzo ambalo unapata pale. Na mwisho, maswala hayatokei kwa uwazi, bali hufumbwa na kudokezwa, hivyo mpaka uelewe swala lile mahali ambapo limewekwa ndani, sababu hayaonekani tu moja kwa moja.
Huitwa pia majigambo na ni tungo za kujisifu au kujigamba, yaani ni utungo ambapo hujigamba kwa matendo kishujaa au mafanikio katika nyanja fulani ya maisha. Anayejisifu huwa anaelewa kwa undani anachozungumza. Sifa za vivugo hutungwa baada ya ushindi wa harakati ya nguvu, kama vile baada ya kushinda kesi, kumuua simba au kuoa msichana aliyependwa na wengi. Pili, hutungwa na kuganwa na mhusika mwenyewe kwa sababu yeye anajisifu. Huwa katika nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza hujikita katika mimi na kiambishi ni. Hutumia chuku kujisifu kupita kiasi. Hapa unazidisha kwa kutia chumvi uliyoyatenda. Tano, anayejigamba hujipa jina la kistiari. Kwa mfano mnyama. Hapa anayejisifu hujipa jina la mnyama kama simba, kuleta maana ya moja kwa moja kuwa yeye ni jasiri. Mhusika huvaa maleba yanayoana na tukio analojisifia. Maleba ni mavazi ya kundi la sanaa za maonyesho, Kiingereza ziite costume. Kuna kutaja jina la ukoo wa baba na mama. Anataja koo hizi kuzisifia, kwani ndiko ametokea au ndio usuli wake. Nane, huwa na ahadi za matendo kutoka kwa msimulizi, yaani anayejisifu huahidi kutenda maajabu zaidi. Hutungwa kwa ufundi mkubwa kwa kutumia sitiari, ishara, reli. Umuhimu au faida za majigambo. Kwanza, kukuza na kuendeleza mila na desturi za jamii, kwani anayejisifu hutaja usuli wake wa kinasaba, yaani jamii anayotoka na baadhi ya mambo katika jamii yake. Kukuza ubunifu. Kadri mtu anavyotunga na kughani majigambo ndivyo anavyoimarisha uwezo wa kubuni mitindo mipya ya utunzi na uwasilishaji.
Jamii, kwani wanaposikiliza kivugo huchangamka, husisimka na kupumbazwa kiwiliwili. Nne, kukuza na kuimarisha fani ya kutamba lugha na kujieleza. Kuimarisha utumiaji wa lugha wa anayejigamba ni nyenzo ya kufanya watu waheshimiwe, kudumisha ari ya kuwafanya watu kutaka kuheshimiwa, kwa sababu mtu anapofanya kitendo cha ushujaa na kujigamba kwa wengine huheshimiwa. Kuimarisha utendaji kazi katika jamii. Hii ni kwa sababu vivugo huwasilishwa kutokana na ubingwa katika kutenda tendo muhimu, utendo fulani katika jamii. Hivyo inaimarisha watu wengine wanataka vile vile kutenda kazi. Kukuza ushujaa katika jamii, kwani mtu anapojisifu kutokana na ushujaa aliyotenda husifiwa katika jamii na kupewa hadhi kama watu muhimu katika jamii, na hivyo hufanya kila mtu kutaka kufanya jambo la kishujaa. Na mwisho, jenga uaminifu katika jamii. Hasara za majigambo. Kwanza, huleta chuki, uhasama na fitina katika jamii, kwani unapojisifu wakati huo unakenjeli na kuwadunisha wapinzani wako, hao watu wengine ambao hawezi kufanya vile umefanya. Pili, kukuza na kuendeleza ubinafsi katika kivugo. Hii ni kwa sababu katika majigambo unajisifu wewe tu peke yako. Na mwisho, husababisha unafiki, unasababisha utovu wa ukweli katika mwenendo wa binadamu ili kuwezesha kujipatia sifa za kujigamba. Kwa hivyo inaleta unafiki kwa sababu lazima wewe mwenyewe ujigambe kupita kiasi. Kwa hivyo kuna mengine unapachika pale ambayo yanaonyeshwa wewe si nini, si mkweli.
Baadhi ya wanaisimu huyaeleza maapizo kwa namna tata, yaani kukuchanganya, huwa ni maombi maalum ya kumtaka Mungu, miungu au mizimu kumwadhibu muhusika hasidi, mkinzani au mwovu. Ni wanasema maapizo ni dua ya laana au maombi mabaya kutoka kwa mtu ambaye anahisi ametendewa maovu au amesalitiwa na mwingine. Maapizo ni maombi maalum ya kumtaka Mungu kumwadhibu muhusika mwovu. Yaani hapo unatoa maana kuwa ni maombi kutoka kwa mtu anayehisi ametendewa maovu, kumwadhibu mtu aliyemtendea maovu hayo. Utapata unazoa alama zote mbili mara moja tu kutumia ile sentensi moja yenye maneno 8. Sifa za maapizo. Kwanza, yanatolewa kwa watu wanaotenda kinyume na matarajio ya jamii zao. Mifano ya watu hawa ni wezi, wauaji, wabakaji na waliotusi wazazi, wazee au ukoo. Kumbuka, wazazi pia huweza kutoa maapizo kwa wana wao ili kuwaonya dhidi ya sifa au tabia mbaya kama utumiaji wa vileo. Pili, maapizo yanafanywa mahali maalum kama vile makaburini, porini na chini ya miti mikubwa. Kutolewa kwa ulaji kiapo, yaani katika baadhi ya jamii za Kiafrika maapizo yanatolewa kabla ya ulaji kiapo. Ulaji kiapo anaweza kusema, ambaye ameniibia kisu hiki kimkate shingo yake. Vilevile yanatolewa na mwathiriwa au watu maalum walioteuliwa, yaani maapizo yanaweza kutolewa moja kwa moja na yule aliyeathirika, yaani yule ambaye ametendewa maovu. Kwa mfano, mtu anapopoteza kitu chake anaweza kuapiza ili kumtisha aliyeiba. Aliyeiba ng'ombe wangu apepenuke na huo mchanga, zizi lake asiwezi kulala hata ng'ombe mmoja. Kwa hivyo hapo ameapiza. Tano, maapizo huaminiwa yanaleta maafa au maangamizi kwa jamii, hivyo wanajamii hushauriwa kuyaepuka kwa kutenda mema. Watoaji maapizo ni walumbi, yaani ni watu wenye uwezo wa kipekee wa kuzungumza mbele ya hadhira, hivi kwamba wanashawishi watu na kuwavutia kwa kile wanachozungumzia. Na sifa ya mwisho ya maapizo ni hutumia lugha kali inayonuiwa
Kutia uoga ili kutahadharisha dhidi ya maovu. Kwa hivyo tuingie katika umuhimu wa maapizo. Kwanza, huonya na kutahadharisha wanajamii dhidi ya maovu. Maovu kama vile kuibia watu wengine au hata kuwaua. Pili ni kutambulisha jamii, kwani kila mojawapo ina aina yake ya kuapiza. Hapa ina maana kuwa kila jamii inaapiza kwa namna tofauti. Faida nyingine ya maapizo ni kukuza umoja katika jamii, kwani kaida na miiko hufanya wanajamii kujihisi kuwa kitu kimoja, yaani inaleta watu pamoja katika jamii. Na mwisho, maapizo huadilisha wanajamii kwa kujifunza kutenda mema ili kuepuka laana. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.